أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, Ghuslul Mayit, kumkosha maiti, ukurasa wa 160, swala la mwisho chini kabisa, anasema hal yajuzu lilmar'ati an tughassila zawjaha. Upande wa pili, je, inajuzu kwa mke kumkosha mumewe? Tumeona mume kumkosha mkewe, je, mke kumkosha mume wake inajuzu? Jawabu, naam, yajuzu. Vice kinyume chake, ikiwa mume anaweza kumkosha mke, basi na mke anaweza kumkosha mume. Naam, yajuzu lilmar'ati an tughassila zawjaha, inajuzu kwa mke kumkosha mkewe. Lihadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kwa hadithi ya Bibi Aisha Allah mwiradhi, Bibi Aisha anasema law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghassala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa nisauhu. Bi Aisha anasema wakati ilipotokezea tukio kubwa katika ulimwengu la kuondokewa na mumewe ambaye ni kipenzi cha waumini, kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema law istaqbaltu min amri, lau mimi ningeweza jambo langu hili, ningeliweza jambo langu hili, ningeliweza jambo langu hili, basi mastadbartu, nisingerudi nyuma. Ma ghassala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa nisauhu, asingemkosha mtume wa Allah ila ni wake zake. Bi Aisha katika hadithi hii ametia lau, ambayo katika hadithi nyingine lau tuambia taftahu amala shaitan, inafungua mlango wa shetani. Lakini wanazuoni kwa hadithi hii na mfano kama huu wanasema inajuzu, hakuna ubaya kwa jambo la kheri. Hata Mtume salama wakati anakwenda kufanya ibada tukufu ya hija, kutokezea dharura ya ikabidi la wabadilishe mwelekeo wa ibada ya hija ya aina za hija, lakini nasema ningelikuwa na kichinjwa basi ningelifanya hivi, lakini kwa sababu hakuna kichinjwa nimeshindwa kufanya, kwa nitafanya hivi hivi. Kwa hiyo jambo la kheri ambalo ulikuwa ulifanye, lakini kuna kitu kimetokea kazuia, basi hakuna ubaya kulitamani jambo la kheri katika mazingira kama hayo, haitoingia katika mlango ule kule ambao unazungumza lau fa inna lau taftahu amala shaitan. Katika hadithi ile kule ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu alikuwa na jambo, bahati mbaya ameuguza mgonjwa, mwisho mgonjwa ule akafariki. Halafu anakuja pata wazo, anasema da, lau ningelifanya hivi. Hiyo hapana, hiyo haitoingia katika mazingira hayo, ila jambo kama ila kheri mfano wake. Magharibi kwa kuna muhadhiri, kuna shekhe kutoka sehemu fulani alikuja, lakini wewe hukuhudhuria. Hapo sikosa kusema leo ningehudhuria mimi katika muhadhara wao nami ningepata faida aina hii. La basa bidhalika, hilo halina tatizo. Kwa Nabii Aisha naye anasema Kwa kweli kauli ya Mtume ya kwamba kunikosha mimi ilikuwepo na azma sisi kumkosha yeye pia ilikuwepo, lakini sasa ilipotokezea tukio hilo hatukuwa na nguvu ya kuweza kukosha. Kwa hali ilipojitokeza tulihamanika kiasi ambacho imeshindikana, lakini laiti mimi kama mimi ningeweza kukabili ile hali ikawa mbele yangu fanya, basi singerudi nyuma, ningefanya jambo hilo. Kwa hiyo anaonyesha wazi kwamba angelifanya, lakini hakunafasika, hakupewa chance hiyo, kwa ameshindwa kufanya jambo hilo kulifanya. Law istakbaltu min amri mastadbartu, lau mimi ningeweza katika jambo langu hili ningeweza, basi nisingerudi nyuma. Ma ghassala Rasulullah sallama illa nisauhu, asingemkosha Mtume sallama isipokuwa angemkosha wake zake tu. Qala al-Baihaqi, anasema kijuzu ya 3 kurasa 398, fatalahafat ala dhalika, Bi Aisha akahuzunika juu ya hilo, akahuzunika juu ya hilo. Wala yutalahafu illa ala ma yajuzu, huwezi kuhuzunika ila jambo ambalo utakalohuzunikia ni ile ambalo linajuzu. Wala yutalahafu illa ala ma yajuzu, wala hapahuzunikiwi hapajutiwi ila kwa jambo ambalo inajuzu. Sasa kama jambo hajuzu unajutia nini? Kwa hiyo kitendo cha Bi Aisha kujuta, kuhuzunika kwamba fursa hiyo ameikosa na angeipata singerudi nyuma, basi ni wazi kwamba jambo hilo inajuzu. Wa thabata, na imethibiti, anna Asma binti Umais, kwamba Asma binti Umais ghasalat zawjaha Aba Bakar Siddiq, alimkosha mume wake ambaye ni Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda. Fa fi dhalika dalilun, na kupitia hayo kuna ushahidi wa kutosha ala jawazi ghasli almar'ati li zawjiha, mke kumkosha mume wake. Kwa hivyo inajuzu pia mke kumkosha mume wake. Unaweza kuwa na maswala kwa doubt, kwa na shaka kidogo, haya wanadamu ndio mwanadamu, yule bibi anahitaji msaada, huyu mume aliyekufa na mke mmoja tu, hakuwa na mke zaidi ya mmoja. Kama kuna anawake watatu wawili, basi watasaidiana. Sasa mmoja peke yake ndio aliyemwacha, je, nani mwingine atathubutu kusogea pale? Bila shaka ikiwa mke ataweza kumkosha mume wake, basi anaweza akasogea kusaidia pale, watoto zake wa marehemu wanaweza wakamsaidia mama katika kumkosha mume wake. Hakuna ubaya wote, wakiwa waume, wakiwa wanawake. Lakini wakiwa wanawake kuna sharti tofauti na wanaume moja kwa moja, lakini wanaweza kasogea pale kwa sababu anapokoshwa anakuwa hafunguli moja kwa moja, anastiriwa maeneo husika, basi watasogea, watamsaidia, atamkosha na wanamsogeza maji yao. Atakayeshughulika kukosha ni yeye, sio wale watoto, lakini yeye ndio anafanya kazi, watamsaidia. Na kama ndio hakuna kabisa watoto, ni yeye peke yake, hapo itakuwa ni dharura, itabidi waachie wanaume wakoshe, hakuna jinsi. Lakini kama atakuwa kuna watoto watamsaidia kukosha na atakosha. Na kama na mke zaidi ya mmoja, basi yeye na wenzake watasaidia, watamkosha mke, hakuna ubaya wote. Swala, hal yughassalu rajulu ibnatahu, je, mtu mwanamme anaweza kumkosha binti yake? Hal yughassilu arrajulu ibnatahu, je, mwanamme anaweza kumkosha binti yake au baba anaweza kumkosha mwanawe? Taqaddama anna Umma Atiya hiya allati ghasalat binta Rasulillahi sallama. Hadithi mnyuma imetangulia kwamba Ummu Atiya yeye ndiye aliyemkosha binti wa Mtume Muhammad sallama. Amemkosha binti yake Mtume sallama, hajamkosha yeye Mtume, kamkosha huyu Ummu Atiya. Lakin idha lam tujadu nisa'u yaqumna bidhalika, ikiwa hawatoweza kupatikana wanawake ambao watasimamia jambo hilo, au kunna qalilatin alkhibra bilghusli, au wapo lakini ni wachache sana ambao ni wajuzi na wazoefu katika kukosha. Falam yarid mani'u min an yughsila rajul ibnatahu, haikuja dalili inayozuia mtu mwanamume au mume baba kumkosha binti yake. Waliannaha karrajuli binisbati ilayhi fil aura wal khalwa, na yeye ni kama mtu kwa mnasaba kwake yeye katika upande wa uchi na faragha. Wakad warada hadha an baadhi salafi, imekuja hii katika baadhi ya watu wema waliotangulia.
Fa an Abi Hisham anna Aba Qilaba ghasala ibnatahu, kwamba huyu Aba Qilaba alimkosha binti yake. Wabihi qala al-Auza'i wa Malik wa Shafi'i, wakakoli hiyo pia al-Imamu al-Auza'i, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i nao pia wanasema kwamba baba anaweza kumkosha mke wa mwanawe wa kike. Baba ana uwezo wa kumkosha binti yake. Swala tena, hali yughasilu rajulu ibnatahu, je, baba anaweza kumkosha mwanawe wa kike? Taqaddama anna Umma Atiya, imetangulia huko nyuma kwamba huyu Ummu Atiya ambaye alikuwa ni mama mkoshaji wa maiti wakati huo kwa wanawake na ni mzoefu mkubwa sana. Hiya allati ghasalat binta Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye alimkosha binti ya Mtume salama. Lakin idha lam tujadu nisa'u yaqumna bidhalika, lakini anasema shekhe, ikiwa hawakupatikana wanawake ambao watasimamia jambo hilo, basi baba anaweza kumkosha mwanawe wa kike. Au kunna qalilatil khibra bilghusli, au wapo lakini wachache kwa uzoefu na ujuzi wa kukosha, basi baba anaweza kumkosha mwanawe wa kike. Kwa nini? Falam yaridi mani'u min an yaghsila rajulu ibnatahu, hapakuja dalili yote ambayo inazuia baba kumkosha mwanawe wa kike. Waliannaha karrajuli binisbati ilayhi bil aura, na amekuwa yeye kama vile mwanaume kwa mnasaba kwake yeye baba, fil aura, kwenye uchi, wal khalwa, na faragha. Wakad warada hadha an baadhi salafi, imekuja hii kutoka kwa baadhi ya wema waliotangulia. Fa an Abi Hashim anna Aba Qilaba ghasala ibnatahu, kutoka huyu Abu Hashim wanasema huyu Abu Qilaba alimkosha binti yake. Rawahu Ibn Abi Shayba juzu ya 3 kurasa 251 bisnadi sahihi. Wabihi qala al-Auza'i wa Malik wa Shafi'i, na kwa kauli hiyo kwamba baba anaweza kumkosha mwanawe wa kike ni kauli ya al-Imam al-Auza'i, pia al-Imam Malik wa al-Imam Shafi'i, nao pia wanasema kauli hiyo anaweza kufanya hivyo. Na kwa kauli ya mwanachuoni huyu kwamba ikiwa wanawake hawapo wa kufanya jambo hilo au wachache waliokuwepo lakini hawana ujuzi na hilo, basi la kama kutoka na mazingira hayo, hivyo kwa Mtume sema ameruhusu akamwachia yule Ummu Atiya, inatoa nafasi kwamba kwa kuwa yupo mtaalamu na mwanamke, basi wacha akoshe mwanamke, atakwenda zaidi kuliko sisi tutakavyokoshwa sisi. Lakini ikitokezea kwamba hakuna, basi kwa sababu una kizuizi, basi baba atamkosha mwanawe. Na huyu Abu Qilaba yumkini kwamba mazingira hayakuruhusu, ikabidi amkoshe mwenyewe. Kwa hivi ndivyo ambavyo mwanachuoni huyu Abu Amari anavyotuambia katika kitabu chake hichi katika kadhia zima ya baba kumkosha mwanawe wa kike. Hal yajuzu lirajuli an yaghsila ummahu, je, hal yajuzu lirajuli an yughassila ummahu, je, inajuzu kwa mtu mwanamme kumkosha mama yake mzazi? La yajuzu lirajulin, haijuzu kwa mwanamme an yughasila ummahu, kumkosha mama yake. Wala yajuzu lilummi an tughasila waladaha, wala haijuzu kwa mama kumkosha mwanawe wa kiume. Wakadhalika la yajuzu lirajulin an yughassila ibnatahu, pia haijuzu kwa mwanamume kumkosha binti yake. Fa inna ar-rajula la yaghsilu al-mar'a walau kanat min maharimi ila zawja yajuzu laha an tughasila zawjaha, ila mke anaweza kumkosha, ila mwanamke anaweza kumkosha mkewe na mke anaweza kumkosha mume wake. Wakadhalika zawju yajuzu lahu ghusla zawjatahu wa maada dhalika, na kinyume nayo la farajulu la yaghsilu illa rijalu wal mar'atu la yaghsilu illa nisaa, mwanamme hakoshi isipokuwa na wanaume wenziwe na mwanamke hakoshi isipokuwa na wanawake wenzio. Amma adhakaru alladhi lam yablugh 7 sinina, ama yule mwanamme ambaye hajafikia miaka 7, fajuzu lilmar'ati ghaslahu, inajuzu kwa mwanamke kumkosha. Wakadhalika albint idha lam tablugh 7 sinina, na binti ikiwa hajafikia miaka 7, yajuzu lirajuli an ghasla, inajuzu kwa mwanamume kumkosha. Amma idha balagha alwaladu 7 sinina, mtoto akifikia miaka 7, wal binta kadhalika, na mwanamke hivyo hivyo, fa inna arrijala yughassiluna alwalada wan nisau yughassilna albinta. Hapa chini ameonesha kama alivyoleta mwanzo juu, Lakini akateremsha kauli ya baadhi ya maulama hapa, ameonyesha wazi, ameweka tahdidi, baba kumkosha mwanae wa kike au mwanamume kumkosha mtoto wa kike. Hapa amechukua am kwa maana ya yawezekana si baba, si mwanao wa kumzaa, ni binti. Basi ili umkoshe awe chini ya sinu tamyiz, yani chini ya miaka 7. Kwa hiyo ikiwa chini ya miaka 7 basi itakuwa inajuzu kwa pande zote mbili. Ikiwa mama mwanamke kumkosha mwanamume ambaye hajafikia miaka hiyo, na kadhalika mwanamume ambaye alikuwa chini ya umri huo akakoshwa na mwanamke, si vibaya ikiwa ni mwanamume lakini yuko chini ya miaka 7, basi atakoshwa na mwanamke ambaye ni mtu mzima atamkosha. Na kinyume chake ikitokezea sasa binti yuko chini ya miaka 7, basi mwanamume anaweza akamkosha huyo binti. La amevuka umri huo, basi mwanamume atakoshwa na mwanamume na mwanamke atakoshwa na wanawake wenzie kama alivyosema hapa. Amma dhakaru alladhi lam yablughu 7 sinina, ama mtoto wa kiume ambaye hajafikia miaka 7, fayajuzu lilmar'ati ghaslahu, inajuzu mwanamke kumkosha kijana huyo ambaye chini ya umri wa miaka 7. Wakadhalika albintu idha lam tablughu 7 sinina, kadhalika mtoto wa kike ambaye hajafikia miaka 7, yajuzu lirajuli ghaslaha, inajuzu mwanamume kumkosha binti huyo. Amma idha balagha alwaladu 7 sinina, ama mtoto akifikia miaka 7, walbintu kadhalika, na mwanamke kadhalika hivyo miaka 7, fa inna arrijala yughassiluna alwalada wan nisaa yughassilna albinta. Kwa hiyo wanaume watakosha wanaume wenzi wao, watoto wa kiume, na wanawake watawakosha mabinti wa kike wenye walikuwa na umri ulikuwa chini zaidi ya miaka 7. Walhasil, yani hitimisho, annahu la yajuzu lirajuli taghsila almar'a wala almar'a taghsila arrajuli illa zawjaini, wallahu a'lam. Haijuzu kwa mwanamume kumkosha mwanamke wala mwanamke kumkosha mwanamume ila kwa wanandoa wawili, wallahu a'lam. Qult, anasema sasa, na mimi nasema, yeye amekusanya fatwa ya juu iliyozungumzia juu mwanamume kumkosha mtoto wake kike na chini juu ya jumla ya wanaume na wanawake kukoshana, na ikaonyesha kuainishwa hapa kiasi, yani age gani ambayo mwanamke anaweza kukosha mtoto wa kiume na kadhalika mwanamke anaweza kukosha mtoto wa kiume age gani. Sasa huyu Abu Amar Mahmud al-Misri anasema qult, na mimi nasema sasa, waliljam'i baina hadha as-su'ali alladhi qablahu, na tukikusanya baina ya swala hili ambalo lipo kabla yake, fa innahu la yajuzu lirajuli an yughasila ahadan min maharimihi ay min an-nisaa, tutaona kwamba haijuzu mwanamme kumkosha yote katika maharimu zake miongoni mwa wanawake, illa zawjatahu, isipokuwa ni mkewe tu. Lakin idha lam yakun hunaka nisa'u yaqumna bidhalika, ikiwa hakuna wanawake ambao wanaweza wakasimamia jambo hilo, au kunna qalilati alkhibra bidhalika, au wako lakini wachache na uzoefu wa jambo hilo la kosha, fala mani'a, hakuna kizuizi, inda dharura, wakati wa dharura, min an yughasila rajul ibnatahu, mtu kumkosha mwanae au baba kumkosha binti yake wa kike, hakuna ubaya ikitokezea hali hiyo. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Kwa hiyo shekhe ametupa zote mbili, lakini akatupa kwenye kaulu rajih au tutoke vipi katika kauli hizo mbili. Kwa hiyo amechukua kule na akachukua na juu, akaingiza kitu katikati hapo. Ikiwa kutakosekana wanawake wa kumkosha binti huyu basi, au wapo lakini uzoefu wa wale kukosha hawanao, si wataalamu, basi nafasi hiyo baba atachukua kukosha. La wapo wazoefu wa kufanya kazi hiyo, basi watasimamia jambo hilo wao kama ilivyo. Hivi ndivyo alivyohitimisha mwanachuoni huyu katika hilo, kwa sababu anasema falamania, hakuna kizuizi inda dharura, wakati wa dharura hakuna kizuizi katika hilo, na kwa sababu imeshatokezea baadhi ya salafu wema wamefanya hivyo kwa dharura, basi na fatwa yake itakuwa ni hivyo kama anavyosema wanachuoni. Wallahu ta'ala a'lam. Anasema swala jingine, hal yajuzu lirajulin An yughassila min maharimi ghaira zawjatihi, je, inajuzu mwanamme kukosha katika wale maharimu zake kinyume na mke wake? Inajuzu? La yajuzu lirajulin, haijuzu kwa mwanamme an yughassila ghaira zawjatihi min alinathi, kwa kumkosha asiyekuwa mkewe katika wanawake. Sawaun kunna maharim am ajnabiyati, wakani maharim au ajnabiyati. Sawaun kunna maharim am ajnabiyati, ikiwa ni maharim, maharimu ni wale ambao wewe huwezi kuoa, mwanao wa kike na mfano kama huo. Ajnabiyati ambao unaweza kuoa walikuwa nje. Illa tifla as-saghira, isipokuwa mtoto wa kike mchanga mdogo, allati ambaye matat duna sab'i sanawati, aliyekufa chini ya miaka 7. Mtoto huyu aliyekufa, mtoto mdogo mchanga wa kike aliyekufa akiwa chini ya umri wa miaka 7, maanake yawezekana na miaka 2 3, lakini miaka 7 hajafika. Falahu an yughasilaha, basi huyo baba au mwanamme anaweza kumkosha huyo binti. Wa ala hadha, na kwa ajili hii, in matat imra'atun baina rijali faqat, ikiwa itatokezea amekufa mwanamke baina ya wanaume, kafa mwanamke katika mazingira ambayo wapo wanaume, bas hakuna zaidi. Laisa fihim zawjun laha wala imra'atun yaqumna, sore anasema laisa fihim zawjun laha, wala katika hao wanaume hakuna mume wa huyo bibi, wala mraa, wala hakuna mwanamke ambaye anaweza akamkosha binti huyo au mama huyo wa kike ambaye amefariki. Anasema yuyammamat biniyati anil udhui wal ghusl jamia, huyo mama au huyo maiti huyo wa kike atatayamamishwa kwa nia ya udhu na ghusl jamia, yani kwa pamoja, yani haya mambo yote atafanywa yeye. Yammamat biniyati anil udhu, biniyati anil udhui wal ghusl jamia, kwa nia ya udhu na kukoga, itachukua hiyo tu moja kwa moja, atafanywa hayo. Taghliban lijanibil muhafadha ala auratiha, hii inafanywa kwa kushinda katika upande wa kuhifadhi ile hali yake ya uchi kwa maiti huyu. Kwa atafanyishwa hivyo, akitayamamishwa basi itakuwa imechukua niaba ya uni, yani ya udhu pamoja na kukosha, itakuwa ishaingia, atafanyishwa hivyo. Na kwa sababu mara nyingi sana anapotokezea mtu amekufa lakini hapakosheki tena kutokana na mwili wake na mazingira yake, basi huyamamishwa, anatamamishwa, basi kadhalika na huyo atafanya hivyo. Fa innal ghaliba ala man yubashiru taghsil almayit, asema kwani mara nyingi yule ambaye yubashiru taghsil almayit, ambaye moja kwa moja anashughulikia katika kumkosha maiti, wala yusabbil mai alayhi, japo kumwagilia maji juu yake, an yaqa basaruhu ala shay'in min aurati, ni lazima jicho lake litakaa kwa chochote katika sehemu ya siri au ya uchi wa maiti. Inakuja huyo, inatokezea hivi, yani mara nyingi anasema fa innal ghaliba ala man yubashiru taghsil almayiti, kwani mara nyingi kwa yule ambaye anashughulikia swala zima la kumkosha maiti, walau bisabbil mai alayhi, japo kumimina maji kwake, an yaqa basaruhu ala shay'in min aurati, jicho kwenda kukaa, kwenda kuangalia chochote katika uchi wa maiti. Wa yamassahu, au atamgusa, yuqallibuhu, na kule kumgeuza geuza, Basi itapelekea haya yanaweza yakatokezea katika mazingira hayo. Liyatamakana min ta'mimi almai ala jasadihi, ili aweze kuyaeneza maji kwenye mwili wake. Kwa haya lazima yatakuja. Liyatamakana min ta'mimi almai ala jasadihi, ili yeye aweze kueneza maji katika mwili wake ule. Kwa hiyo akitaka kumfanya haya, bila shaka itamlazimu tu kwamba aguse au aweze kuyaona hayo. Fakana atayammumu, imekuwa sasa kutayamamishwa maiti liman matati, aliyekufa, walaysa maha ila rijalu, hakuna kwake yeye isipokuwa ni wanaume. Swala hili ahfadh. Fakana atayammumu, ikawa kule kutayamamu, yani kumtamisha yule maiti, liman matat walaysa maha ila rijal, kwa yule ambaye amekufa hakuna katika yeye zaidi isipokuwa ni wanaume. Ahfadha liauratihi, kule kutamamisha kumekuwa kuna hifadhi zaidi ile utupu wake. Wa ahwat lisiyanatiha, na hii ndo njia ya salama zaidi yenye kutoka kwenye shubha katika kumlinda na kumhifadhi maiti huyo wa kike. Narejea tena kipande hicho, ikiwa imetokezea sambamba na hilo, tumesema kadhia ya mwanamume kumkosha mwanamke haipo ila ni kwa mkewe tu, sawasawa ni maharimu au ni ajnabiyati. Yani maharimu ndugu yako wa kike, mwanao wa kike ni maharimu huyo, au ajnabiyati ambayo unaweza kaoa, isipokuwa mtoto wa kike mdogo alati matat duna 7 sinina, aliyekufa chini ya miaka 7, falahu an yughassila, atamkosha yule mwanamume. Wa ala hadha, na kupitia kadhia hii, in matat imra'atun baina rijali faqat, iwapo atakufa mwanamke katika mazingira ambayo wapo wanaume tu, laisa fihim zawjun laha, hakuna katika maeneo hayo kwa wanaume hao mume wa huyo bibi aliyefariki, wala mraa, wala hakuna mwanamke ambaye anaweza akasimamia. Yuyammamat biniyat alwudhui wal ghusl jamia, atatamamishwa bibi huyo maiti huyo wa kike kwa nia ya udhu na koga pamoja, takriban lijanibi almuhafadha ala auratiha, kwa ajili ya kushinda ule upande wa kuhifadhi uchi wake maiti huyo. Fa inna alghaliba ala man yubashiru taghsil almayiti, kwani mara nyingi kwa yule ambaye anayeshughulikia kukosha maiti, wala bisabbil mai alayhi, japo kumiminia maji, an yaqaa basaruhu ala shay'in min auratihi, jicho lake kwenda kuona chochote katika sehemu yake ya uchi au siri. Wa an yamassahu, na kumgusa, wa yuqalliba, na kumgeuza geuza, liyatamakana min ta'mimi almai ala jasadihi, atamgusa atamgeuza geuza ili aweze kueneza maji kwenye mwili wake. Kwa hiyo hiyo itatokezea tu katika mazingira kama hayo. Fakana atayammumu, kwa imekuwa tayammum liman matat walaysa maaha ila rijal, kwa aliyekufa hakuna katika mazingira hayo aliyekufa bibi huyo isipokuwa wanaume. Ahfadha liauratiha, basi kutayamamishwa kuna hifadhi zaidi uchi wake, sehemu zake siri. Wa ahwata lisiyanatiha, na ndiyo njia ya salama zaidi kuondoka kwenye ile shubha katika kumlinda na kumkinga heshima yake huyo maiti aliyefariki. Wayalhaq bizawjatihi fi jawaz ghasiliha, na inaingizwa hapo kwa mkewe katika kujuzu kumkosha yeye. Jariyatu taghsiliha, jariyatuhu lati malakaha milkan shar'iyya, kumkosha kijakazi wake ambaye kamiliki umiliki ambao unajuzu kisheria. Wewe huna kijakazi wakati huo suria ambaye unaruhusa kumfanya kuwa ni mkeo, na yeye akafariki, basi anaingia katika dhimni ya wake, basi anaweza akamkosha ikiwa amemiliki umiliki wa kisheria. Idha tufiyat wa hiya mubaha laha, ikiwa atakufa hali ya kuwa ni halali kwake. Bi an la takun fi ismati zawji hina wafatia au fi iddatiha minhu, asiwe bi an la takun fi ismati zawjin, asiwe katika isma, yani mamlaka ya mume mwingine, hina wafatia, wakati anapokuwa anakufa, au fi iddatiha minhu, au katika eda yake kwa ajili yake huyo. Wakati mwingine unaweza kuwa tayari wewe umemwacha na huwezi kumrejea kwa eda ile, hapo kesi nyingine, kwa sababu kitendo cha kumwacha mke akiwa ni talaka ya kwanza au ya pili, bado unaweza kumrejea. Kwa hiyo akiwa haijamalizika sawa, lakini unaweza kumwacha mke katika mazingira ambayo humrejei tena mithili ya talaka tatu, hata kama yuko kwenye eda, huyo si wako. Kwa hiyo hapo wewe huwezi hata mara moja kusema unamkosha katika mazingira kama hayo. Billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Allah ndio mwenye kuwafikisha katika kila la kheri. Basi sala na salamu kwa wingi sana ziende kwa mtume wetu Muhammad salama na jamaa zake na maswahaba wake pia. Anasema malladhi yanbaghi tawaffuruhu fi man yughassilna an-nisa, malladhi yanbaghi tawaffuruhu, ni yepi ambayo yanayopasa kutekeleza, fi man, kwa wale ambao yughassilna nisa, wanawakosha wanawake. Yambaghi an taghsila almar'atu almar'a, inapasa mwanamke kumkosha mwanamke mwenziwe. Wadhalika lianna nisahunna allawati ghasalna ibnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hiyo kwa sababu wanawake ndio ambao wamemkosha binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqad sahha an Ummi Atiya, na imesihi kutoka Ummu Atiya annaha qalat, kwamba ikasema matat ihda banati nabii sallallahu alaihi wasallam, alikufa mmoja katika mabinti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa arsala ilaina, akatuma ujumbe kwetu sisi. Faqala, akasema Mtume Muhammad salama, igsilnaha bima'in wa sidrin, mkosheni kwa maji pamoja na mkunazi. Kwa maana ya mkunazi ni makamu ya sabuni. Igsilnaha, mkosheni bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi. Sasa wale wanawake wote ambao wao ndio wanamkosha mwanamke mwenzi wao, ni yepi ambayo inapasa yakamilike, yawepo, ili yule au wale wanawake wawe na nafasi kisheria kuwakosha wanawake wenzi wao? Maladhi yanbaghi tawaffuruhu fi man yughassilna nisaa, ni yepi yanayofaa kutimizwa, kukamilishwa kwa wale wote wanawake ambao wanaokosha wanawake zao? Anasema yanbaghi an yatawafara fi haulai niswa, inatakikana au inafaa kutimia kwa hawa wanawake allawati ambao yughasilna almar'a, wanamkosha mwanamke mwenzi wao, mayali haya yafuatayo. Yafuatayo ni lazima yatimie kwa hao wanawake kwao, ili waruhusike kisheria kuwakosha wanawake wenzi wao. Jambo la kwanza anasema as-salahu, yule mwanamke anayekosha lazima awe ni katika ahlus salah. As-salah kwa maana ni mtu mwema mwenye maadili yake, anautekeleza Uislamu wake, si kwamba hakosei, la. As-salah ni mtu anayejielewa, mwanadini, anaheshimika, dini yake anaitekeleza kwa kadiri ambavyo Allah amemweka, anajitahidi kufanya. Awe salah, sio mtu tu ambaye fujo fujo tu, Muislamu wa jina tu, hajui dini, hana maarifa, yupo tu. Awe ni katika wanawake ambao ni salah, wema, mwenye kujitambua. Wadhalika lianna ala salah a'rafu bihududillahi wa shar'ihi wa shar'i dinihi, kwa sababu hawa wema Huwezi kuwa mwema kama hujui sheria ya Mungu. Wanajua zaidi sheria ya Allah tabaraka wa taala, wanajua zaidi mipaka ya Allah na sheria yake katika dini yake. Kwa hivyo fayasturna ala almaiti, watafanya stara kwa maiti. Liqauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa tamko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliposema, wa man satara musliman, atakayemstiri muislamu wenzake, satarahu Allahu yawm alqiyama, atamstiri Allah naye siku ya Kiyama. Kwa hivyo mwanamke akiwa si mcha Mungu, hajui, yupo tu ni muasi, hawezi kufuata taratibu hizi. Lakini akiwa ni ahlu salah, mwema, mcha Mungu, walaha taqwa, basi atayachunga haya, kwa sababu yeye anajua mipaka na sheria ya dini yake. Kwa hivyo huyu awe na sifa hiyo. Wala yata'aradna laha bisabbin wa nahwi, na wala hawezi hata mara moja kukiuka mipaka kwa kumvamia huyo bibi, huyo maiti, bisabbin, kwa kumtukana, wa nahwihi, na mfano wake, hawezi kufanya hivyo. Wala yata'aradna laha bisabbin wa nahwihi, hawezi bwana kumvamia maiti huyo kwa kumtukana na mfano wake, hawezi kufanya hivyo. Swala la kuingilia kati na kuanza kumlaumu maiti huyo kwa kumtukana kwa watu aina hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa daraja na mazingira ambayo wao waliokuwa nayo. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, la tasubbu al-amwat, msiwatukane maiti, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, wameshayaona yale ambayo waliotanguliza, washayaona. Kwa hiyo msiwatukane, hakuna haja. Na kwa sababu hawezi kukujibu, unampa wakati mgumu zaidi yule maiti, usimuumize, ana wakati mgumu, unazidi kumuumiza, usifanye hivyo. Kwa hizo sheria taratibu wanazifahamu kwa sababu wacha Mungu, kwa hiyo hawawezi kuyafanya. Kwa hiyo wawe na salah. Fahuna yahfadhna sirraha, wao watahifadhi siri ya maiti huyo wa kike, wala yaghtabnaha, wala hawezi kumsengenya huyo. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ataduruna malghiba, mnajua nini maana ya ghiba? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala, akasema Mtume Muhammad sallama, dhikruka akhaka bima yakrahu, ghiba ni wewe kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo yeye analichukia. Yani kitendo cha kumsema mwenzio yupo, lakini jambo hilo yeye akisikia analichukia, umemsengenya. Qila afaraaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje ikiwa kwa ndugu yangu huyo hainasema anayo? Qala, akasema in kana fi ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa wewe unayemsema anayo umemsengenya, anayo ukamsema, ndio hapo hapo, kwa sababu akisikia atakasirika. Umemsema huyo. Wa ilam yakun fihi faqad bahtahu, na kama hana umemsingizia bwana, umemsingizia bahtahu, umemsingizia buhtan, umempa uongo mkubwa sana. Kwa hiyo ikiwa nalo umemsengenya, na ikiwa hana ndo kabisa yote mawili, umemsengenya na umemsingizia uongo. Kwa hiyo una kadhia mbili zito. Kadhia ya kwanza umemsengenya, jambo hilo akisikia hatopenda. Jambo la pili uliomsema hanalo, umemsingizia. Kwa hiyo umemsengenya dhambi ya nyingine, umemsingizia na umemsemea uongo jambo jingine ambalo utalipa hayo. Waislamu pahala pazito sana, na hatuko makini sana kupaelewa vizuri hapa, bali tumekuwa tukiishi hivi sana, na miongoni mwa chuki zinazokithiri kwetu sisi, na hasa wale wana wachuoni au jamii katika jamii, na watambua kwamba hawa ni watu wanaongoza kitaaluma, inapelekea pahala mwanachuoni huyu anamkasirikia huyu, anamchukia huyu. Moja katika sababu kubwa ni kwamba huyu anamsema mwenzake, Wakati ana uwezo wa kumfuata na kumwelekeza au kumkumbusha kile ambacho anahisi kwamba sicho, yeye akamsema kupitia maeneo mengine. Hii inakuwa sivyo. Na kama kuna kosa amelifanya yule na unataka jamii kuelimisha, basi ziko taratibu za kuelimisha kwa kuleta dalili iliyokuwa sahihi na kutoa mafumo ambayo wewe unaiona pasina kumtaja yeye wala kumuoneshea ubaya fulani hivi na hivi kafanya hivi sivyo. Hakuna haja hiyo. Wewe unaweza ukaingia indirect kwenye kadhia ambayo unaizungumzia kwa hoja ukaizungumzia na kile ambacho unakiona walivyozungumza baadhi ya wanazuoni, na ukasema kuna kauli hii pia watu wanaisema, lakini kauli hii inaonekana wazi kwamba sio sahihi, sahihi zaidi ni kwa hoja hii na hii na hii na hii na hii. Umeelimisha watu, lakini kwa nini wewe umtaje jina lake tena uonyeshe kidole machoni kwake na maneno makali kweli kweli, sivyo kadha kadha? Bado taratibu sio, toa elimu, elekeza. Unaweza basi, unampenda kweli kweli, basi mfuate, na umeshindwa tumia watu waende wakamwelekeze. Si vibaya. Kwa njia zifuatazo unaweza ukasengenya, sheria inaruhusu kutahadharisha. Kuna mtu, kuna mazingira kadha, lakini kwa sababu ya kutahadharisha watu wasiingie au wasivamie, unaweza ukatahadharisha watu kuna moja mbili tatu, ilifahamike ili kuna, kwa hiyo watu wa makini katika mazingira haya, kuna hivi na hivi na hivi, hamna tatizo. Kuonya katika mlango huo, tahadharisha, kuonya, kuelekeza, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani ametoa maelekezo kwa kutaja na kuelekeza baadhi ya mambo ili watu wapate kuona mwangazo wapi waelekee. Kwa hivyo anasema wala shakka anna almayita yakrahu an yudhkara bi shay'in min uyubihi allati tadhhar hala wa mautihi, hakuna shaka yote kwamba maiti anakasirika kutajwa chochote katika aibu zake ambazo zinadhihiri ile hali ya umauti wake. Fayakunu ala hadha dhikruha muharrama, inakuwa kwa ajili hii kutaja kwake ni haramu. Kwa hivyo bila shaka swala zima la salaha kwa wanawake wanaoshirikia kosha, kwa maana wema na wacha Mungu, ni swala muhimu kwa wao. Na jambo la pili, wal khibra bil ghusli matluba kadhalika, uzoefu wa kukosha pia unatakiwa. Wal khibratu bil ghusli, uzoefu wa kukosha, yani ni mtu awe mzoefu, sio ndo kwanza ameelekezwa, awe ni mzoefu, kabobea ile kazi, anaifahamu vizuri. Faqad ghassala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaumun ala ilmin bil ghusli, wamemkosha Mtume salama watu ambao wana ujuzi wa kukosha. Fadhakara Ali ibn Abi Talib annahu lamma ghassala an-nabiy salama dhahaba yaltamis minhu ma yultamas min al-mayti falam yajiduhu. Amesema kwamba Ali ibn Abi Talib wakati anamkosha Mtume salama alitoka na akawa anakwenda kutafuta kile ambacho kinatafutwa kwa ajili ya maiti, falam yajidu, akakosa. Fadalla dhalika ala anna aliyan kana ala ilmin, inaonyesha wazi kwamba alikuwa na ujuzi. Kuna mambo fulani ambayo mzoefu anakuwa anajua anatokeza, kwa hiyo anajitahidi kuyatayarisha mapema kabla kufikia wakati wa kukosha. Kwa hivyo amekosa. Fadalla ala dhalika anna aliya kana ala ilmin bil amwati wa bima yaltamisu minhum, alikuwa anajua juu ya maiti ukitaka kukosha kuna mambo yanahitajika aina haya, bima yaltamis minhum, yultamas minhum, na ambayo inabidi atafute kwa ajili yao, anajua. Wali anna alalima bi sunnati alghusli, na yule mjuzi anajua ile sunna ya kukosha, yutabiqu fihi sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yeye atakuwa sasa anatekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumkosha huyo maiti. Akiwa ana hilo, bila shaka atajua, atakuwa nafahamu zile sunna ambazo inapaswa kwa sunna hizo kumkosha maiti katika Uislamu. Ndugu zangu, siku moja katokezea katika maeneo yetu madrasa, bwana kafiliwa na mwanawe mdogo mdogo, amezaliwa amekaa kama kiasi miezi mitatu minne hivi, afariki akiwa hospitali.
Kwa hiyo katika kututafuta akatukosa. Kwa hiyo akaondoka na maiti mpaka kufika Kwerekwe. Piga simu njoo huku. Nikaenda kule. Kuta jamaa tayari washa kwa tayari kuna watu pale special maana kitokezea tu maiti ambayo inataka haraka haraka ishughulikiwe na imesogezwa pale jakoshwa, basi kule mtoto mdogo inabidi lazima wamewezi kupeleka nyumbani kwa tabu, bora ndio kule wakoshe kule wazikwe basi. Kapewa kule. Kwa hiyo watu wakachukua kwa wanamkosha. Lakini nimeshuhudia madudu kweli kweli katika kumkosha na maiti. Nikamwambia bwana, kwa kuwa ushawapa hawa na hawa tayari umeshachukua, nikisema nichukue mimi kama kumnyang'anya mtu tonge mdomoni mwake, na yeye ameshategemea kwamba utampa chochote. Kwa kweli kukosha maiti usitafute chochote, kama utapewa kesi nyingine, lakini wewe usitafute chochote, usimkoshe maiti kwa kulazimisha unipewe ujira. Sasa mimi nikabakia pale kutazama ile mazingira, na mimi nasaidia saidia, lakini namna wanavyomkosha yule maiti ni tofauti hasa na inavyotakiwa sunna ya kumkosha maiti. Wallahi anakuja tilishwa udhu mwisho kabisa, ashakoshwa ndio anatilishwa udhu. Shehe vipi? Anasema hivi ndivyo inavyotakiwa. Kitisha udhu mwanzo utaharibu ule udhu wako, utachafua chafua. Waislamu, subhanallah, wewe ukitaka kukoga sunna kutia udhu mwanzo mwisho, sunna kutia udhu mwanzo. Yanakuja maswala, sintakugusa sehemu zangu za siri tena, nitakuwa nishaharibu kila kitu. Ndugu yangu, kabla ya kutia udhu unatakiwa uende katika zile private sector vizuri, zisafishe, zipendeze, kila kitu kae sawa. Halafu unakuja unapiga mswaki. Ukishamaliza kupiga mswaki sasa unatia udhu vizuri barabara. Hiyo ndio sunna. Halafu unaanza kukoga kuanzia kichwani, unakuja upande wa kulia, unakuja upande wa kushoto. Ushamaliza udhu wako unao, nenda kaswali. Shekhe, nenda kaswali. Hofu yako ya nini? Ushakamilisha kila kitu. Swala linakuja, kuna hadithi ya Mtume sama alikuwa anatia udhu alafu mwisho akishamaliza anajimwagia maji miguuni. Ile wanazuoni anasema ardhi ambayo walikuwa wenzetu wanafanya wakati wa kuoga ni tofauti na ardhi yetu sisi. Ardhi inakuwa changa tupu. Kwa na hivi akikoga vile maji yanapoteremka miguu yake inaingia tope tope chini. Kwa hiyo akishamaliza koga anakaa pembeni afu anajimwagia maji miguu kutoa ile tope. Si kwamba anatia udhu, anatia udhu afu anabadilisha miguu, afu mwisho anakuja kumaliza miguu. Wanazuoni wanasema si kwamba ingawa watu wamechukua tafsiri hiyo, sio mantiki yake hiyo. Ile kwamba mazingira yao yalikuwa ni tope tope. Kwa hiyo kila ukikoga basi yale maji yakienda chini tope linarukia kwenye miguu yako. Kwa hiyo akishamaliza na pembeni nasafisha miguu matope yake yaliyorukia rukia wakati anakoga, basi khalas shamaliza. Sasa ikiwa wewe wakati wa kukoga uligusa zile sehemu kwa mazingira ambayo wewe mwenyewe umetamani kugusa au umegusa si kwa bahati mbaya, inabidi utie udhu tena upya. Kama ulikuwa unachezea tu, na kwa nini iwe hivyo? La, imetokezea by mistake, hujakusudia ukagusa, udhu nao. Walikuja watu wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akaambia nimegusa tupu yangu, akaambia inakutosha udhu, katia udhu. Mwingine nimegusa tupu yangu, anasema hii ni sehemu ya kiungo chako, basi hakumwambia katia udhu. Hao wote wamehukumiwa kwa mazingira haya. Aliambia katia udhu aligusa kwa kuchezea, na yule ambaye ambaye usitie udhu ilikuwa ni bahati mbaya, si kwamba alichezea, kwa hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo sunna tia udhu kwanza, baada ya kusafisha sehemu zake husika, ushamaliza kutia udhu, koga, ushamaliza, kila kitu kimekaa sawa na kadhalika. Hivyo ndivyo anavyokoshwa maiti, hivyo hivyo, hakuna kinyume chake. Sasa watu mpaka leo hivi tuna watu ambao wameobea, ndo kazi yao kila siku wanaifanya kule, lakini si wajuzi nini zaidi, wallahi, au kipato, kama nikiwa pale nitapata chochote. Basi kama hivyo, somea ujue vizuri, ufanye kwa usahihi. Na wanaopeleka pale wengi hawajui, kwa hiyo wanafanya na wanawachia tu moja kwa moja. Mwalimu sivyo, tufanye hivi hivi sivyo, turekebishe hivi sivyo. Haya ndio mazingira ya Uislamu katika hali hii. Jamani, swala hili ni muhimu, ni ibada, lazima tulijue vizuri sana kila mmoja. Wewe una familia yako, una watu wako, utasimamia kadhia hii.
Kwa hiyo tulifanya kwa usahihi. Kila ukiwa mtaalamu wa kujua sunna katika kukoga, basi wewe ndio uwe mstari wa mbele katika kusimamia na kumkosha maiti inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.